Wakikataa mfalme wa mbingu na nchi, moja, wanasimamisha sanamu; mbili, wanapoteza mamlaka; tatu, angalia katika ile Matendo ile Danieli 3, Danieli 6 na Danieli 5 mstari wa 29, wanapoteza utii toka kwa waaminifu. Nisikilize vizuri, mamlaka yoyote katika dunia hii wanapomkataa Mungu wamepoteza utii kwa mamlaka zao kutoka kwa waaminifu. Katika historia yote ya Biblia, watu wa Mungu waliokuwa waaminifu, wakati viongozi wa serikali wanakataa mamlaka ya mbingu, Mungu huwa ana raia waaminifu ambao hawawezi kuasi mamlaka ya mbinguni. Kwa hiyo nini kinafanyika? Ndio alichosema Petro na mitume katika ile Matendo sura ya 5 mstari wa 29, akasema imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Hata kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ikikataa mamlaka ya mbinguni, wewe kama mwaminifu wa Yesu, hakuna option, hakuna mbadala. Biblia inasema itatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, kuliko wanadamu. Sisi raia wote tunawajibika kwa Bwana kumtii mamlaka, ikiwa mamlaka itaendelea kuwa chini ya Bwana. Ikiasi, ikaweka sanamu, ikawataka watu wafanye kinyume na Bwana, hatuna namna ya kusema. Mnatuambiaje mchungaji Semba? Mnasemaje huko jimboni? Mnasemaje kule Morogoro? Jibu ni moja tu, itatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hatuna option, hatuna mbadala. Kwa serikali za dunia hii zinapomwacha Bwana, hatuna mbadala. Sisi sio wa kwanza. Sisi wale Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa na wakatupwa kwenye tanuru la moto. Daniel alikataa kipindi cha Wamedi na Waajemi na akatupwa kwenye tundu la simba. Walikataa mitume wakapigwa viboko wakatiwa gerezani. Walikataa wakauawa, wakachomwa, wakauawa, wakaburuzwa. Lakini habari njema ni hii, walikataa. Yaani kukataa ni kukataa tu. Leta mtutu, leta silaha, leta kitanzi, kukataa haina mbadala. Hatuwezi kupapasa. Tunashukuru nchi yetu bado inatembea katika nuru hiyo. Tunashukuru inatembea hivyo, lakini tunajua huko mbele nini kinakuja. Na tunaleta hili somo kwa sababu walio wengi watumishi wa Bwana hao wako serikalini, walio wengi hawajui nini kinakuja. Ninawaambia hivi ya kwamba baadhi yetu ungelijua wako na pressure kubwa, pressure inayotoka kwenye mataifa. Na kwa sababu alisema mtumishi wa Bwana anayeitwa Yeremia katika ile Yeremia 25:32 alisema, tazama uovu unatoka taifa hadi taifa, na kile kinachofanyika kwingine kinafanyika na kwetu, kinachofanyika kwetu kinafanyika na kwingine, na hiki ndicho kinachomove mbele, kinasonga mbele. Ila habari njema ni hii, lolote itakalokuja, waaminifu wa Bwana hawatasaliti uaminifu kwa Mungu.